Unajua kitu ambacho ningependa kufahamu kwa uchache sana kutoka kwa Baddest.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua kuna tuzo alichukua Rasta ambayo kiukweli inatuhusu sisi, lakini nikitizama kwenye makarabasha yangu Rasta kama sikuoni kabisa.
Yeah. Tuzo mbili, tuzo mbili. Yeah, Rasta.
Ilikuwaje ukachukua tuzo babu?
Ah, makablasha yapi?
Yeah man, kwenye mambo ya reggae hatujaona hata goma moja reggae ama dance Rasta, lakini mwisho wa siku ukapita nazo Rasta.
Ah, ile miss. No. No, wewe nikuuliza swali hapa nikagongeni type gani ya music?
Ile sidhani kama iko kwenye aina ya dance ama reggae.
Dancehall ni muziki aina gani?
Mziki wa dancehall ni mziki ambao unahusisha Rasta, ila kwa miondoko ya kubang,
Kwa miondoko ya nitajie nyimbo nne za dancehall unazozijua.
ya kubang. Kutoka Tanzania, kutoka nje ya Tanzania, tell them.
Nje ya Tanzania.
Ziko nyingi Rasta, hata zaidi ya 4.
Twende mfano.
Hiyo tuache nao kwa sababu tuko nje ya muda.
Twende hiyo. Ah, no, kwanza is not about dancehall. Kuna dancehall, kuna raga dancehall, ni muziki aina tofauti.
Yeah man. Sure. Sure.
Kuna reggae, kuna sweet reggae, kuna dancehall, kuna raga dancehall.
Yeah man. Yeah man.
Raga dancehall ni muziki ambao una base na club tu, ni muziki ambao unaimba kwa flow za reggaeton ambao una base na club. Yaani ndo kama ukimpa hela ya najiunga bando, apige picha mtumie mbeba nondo. Hizo ndo raga dancehall ndo inaimbwa hivyo.
Au vipi bwana?
Kama yani kama kakauliza kama naitwa Baddest, eti kakolazi kakodi hata guest, hiyo ndo dancehall.
Yeah. Yeah. Au sio?
So mimi always huwa naimba mziki wa raga dancehall.
Yeah.
Ndo mziki naofanya mimi nikiimba kwa tempo hiyo.
Vizuri, lakini ulijisikiaje kuchukua mbili wakati huo kuna wakushi wameachwa kabisa bila kuchukua hata moja?
Yaani ile tuzo ni tuzo ya mwanamuziki bora wa reggae au kulikuwa kuna au yes, mwanamuziki bora wa reggae au dancehall.
Thrash. Kamkato fulani hivi. Yeah man.
Kwa vigezo vya tuzo walivyokuwa wanafuatilia, kulikuwa wamekosa msanii wa reggae.
Yeah man.
Ushaelewa? Kwa kuwa tuzo wamekosa msanii wa reggae kwa vigezo walivyokuwa wanavifuatilia wao walioandaa tuzo.
Wamekosa.
Kwa hiyo wakapata msanii wa dancehall
Wow.
wao kwa vigezo walivyokuwa wanavifuatilia wao. Na ukiangalia hata wewe nikikwambia vigezo walikuwa wanafuatilia wao, walikuwa wanafuatilia lazima nyimbo hiyo imeshika kwenye chart number 1, kwenye redio kubwa, pili lazima nyimbo imefanya vizuri kwenye kuanzia views na kila kitu.
Yeah man.
Yaani lazima nyimbo iwe kubwa. Ujue hakuna tuzo duniani wanatoa kwenye nyimbo yoyote. Tuzo wanatoa kwenye nyimbo zote kubwa. So kwa vigezo vyao walivyokuwa wanaangalia, kwa sababu asilimia ya raia ilikuwa ni asilimia 40 ya sisi tunaopiga kura, alafu wao walikuwa na asilimia 60.
Yeah. Basi na sisi ngoja tuache na vigezo vyao waendelee kuishi navyo. Rasta, tuambie kwa show leo umejiandaje kwanza?
Tunaishi. Kikubwa nimeandaa energy kuu. Sisikii.
Yeah, tell them, tell them.
Okay, nilikuwa sisikii ndo maana.
Yeah man. Yeah.
Kikubwa nimeandaa energy kama wanavyojua watu, Baddest ni msanii wa kuamsha popo. So andaa energy kubwa sana ya kuja pale na kuruka mangoma, na si mimi tu. Kwanza leo wanapozwa na nyimbo fulani sweet. Watoto wazuri kama nawaona pale Kusa, afu huku pembeni Dayo.
We. Acha wewe.
Ujue leo wameandaliwa burudani nzuri, afu Jay Melody mwenyewe. Si umeona hiyo list yote unayoiona?
Rasta naiona Rasta.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna burudani kubwa sana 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 kipande cha Elevate au Malaika leo.
Yes I.
Kwa hiyo watu wajiandae waje pale baadaye tu ball. Tule mashisha, tule mitungi, alafu tukagongenya.
Kila kitu unaambiwa, kila kitu it's all about kula bata party, Elevate Club, si ndio eh?
Yeah, wago.
Yeah man.
Yeah.
Malaika Beach. Sasa.